Moja kwa moja nipo katika mtaa wa Ulongoni B kwa mara nyingine tena, nipo na mwenyekiti wa mtaa huu Mheshimiwa Mzala, ametuelezea katika upande wa barabara, lakini nataka sasa hivi atuzungumzie upande wa daraja, mradi huu nao mkubwa, kwa sababu miongoni mwa mitaa ambayo imepata miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo na mtaa huu wa Ulongoni B katika kata ya Gongo la Mboto. Umepata barabara ya kiwango cha lami ambayo inatoka kutoka Gongo la Mboto kuelekea Kinyerezi, lakini pia umepata daraja kubwa lenye thamani ya takriban bilioni. Sasa mwenyekiti atatuelezea mchakato mzima huu daraja na mpaka hapa sasa hivi imefika katika hatua gani na nini matarajio yao kutoka sasa hivi hapa kulipo kuelekea huko tunapokwenda. Na mwenyekiti, habari za muda huu?
Habari za muda huu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mohamed Mzala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ulongoni B, kata Gongo la Mboto, halmashauri ya manispaa ya Ilala, kwenye jiji la Dar es Salaam. Mimi kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa viongozi mahiri wa kujali wananchi wao. Nasema kwamba Ulongoni ilivyokuwa, mimi nilikuwa silali usingizi. Sasa hivi nafikiri naweza nikaota kitambi watu wasinishangae. Kwa sababu kipindi kile mvua ikinyesha kidogo, mimi huwa nalala hapa mtoni. Huwa nalala hapa mtoni na nishasema maneno mengi, wananchi wanakufa hivi hivi hivi. Hatimaye tukabahatika kupata mradi huu wa barabara kubwa. Mradi huu wa bilioni 17. Wa bilioni 17, lakini daraja lenyewe peke yake ni bilioni 1.6. Mkija kuliona mtaliona kwamba hili daraja kweli la bilioni 1.6.
Bilioni 1.6 daraja peke yake.
Naam, daraja peke yake. Na mkija kukagua mtagundua kama hili kweli daraja la bilioni 1.6.
Angalia kwa
Hili daraja lina ubora. Lina ubora, halafu kilichokuja kunipa furaha, maji yatakayotoka juu kule hayawezi kutulia. Lazima yatakuwa yanafika kwenye mto husika, kwa sababu mifereji ilitengenezwa mikubwa yenye tija, barabara iko juu hapa darajani, daraja lenyewe zuri pia. Alafu pili, gabioni zake zinajengwa gabioni ndefu zenye mita zisizopungua 250.
250.
Ya gabioni mita 250 ni gabioni kubwa sana. Nadhani shida ile ya kupasuapasua kwa mto wa Msimbazi utaisha kwa upande huu wa daraja letu. Sasa mimi kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka kuwa na salama tena na nguvu mpaka mradi huu unaisha, kwa sababu kusema kweli mimi siachii.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Mimi ningependa kufahamu hizi mita 250 unapozizungumza ni za upande zote mbili, upande huu watagawa nusu na upande huu watagawa nusu, au huku 250 na huku 250 kwa 500?
Daraja hili gabioni hizi zitajengwa kwa mita 250 upande mmoja na upande mmoja mita 100.
Upande mmoja
Yanakotoka maji mita 250, yanakoelekea maji mita 100.
Kwa upande ambao maji yanatokea itakuwa ni mita 250 na upande ambao maji yanakwendea itakuwa ni mita 100.
Naam. 100, naam.
Kwa ujumla itakuwa ni mita mia ngapi? 200, 350.
350.
Basi tuendelee.
Naam. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu shida ya mto huu baada ya kufanyia tathmini ya kutosha, nafikiri umeona shida iliyopo, na shida hii sasa wameikwamua. Labda ukiona daraja hili linabomoka leo, basi Mwenyezi Mungu alikuwa hatuhitaji sisi watu wa Ulongoni tuweze kuishi. Maana daraja hili daraja bora kwelikweli lenye viwango vya juu. Daraja hili hata daraja la kutoka mto Msimbazi linaloanzia pale Faya kwenda Magomeni haifikii. Daraja hili bado litakuwa liko juu zaidi kuliko lile lililokuwa la barabara kubwa lile. Sasa sisi tunashukuru kusema kweli. Tena bahati nzuri hawa Wachina naenda nao vizuri na injinia wangu Mheshimiwa Maobe. Yaani kama maji yamefurika kwa wananchi, nikimpigia simu nikimwambia mheshimiwa njoo hapa naomba unipigie mfereji niwekee karavati ili wananchi waweze kupita, basi haraka sana zinaweka karavati pale, barabara inatengenezwa haraka haraka, wananchi waweze kupita na maji yaondoke kwenye miji ya watu yarudi darajani. Sasa hichi kitendo mimi kinanifurahisha kusema kweli.
Umuhimu wa njia hii ni upi hasa? Ni kwa wakazi tu wa Ulongoni au njia ina umuhimu hata kwa wakazi ambao si wa Ulongoni?
Hapana, barabara hii si wa wakazi wa Ulongoni tu. Barabara hii ni muhimu wa watu wa Ulongoni, Bangulo, Kinyerezi, Ulongoni A kwa Limbanga kwenda mpaka Kibaga. Yaani barabara hii muhimu sana kwa sehemu hizo nilizozitaja.
Yaani takriban kwa ufupi kwamba unatuambia ni kata zaidi ya tatu ambao muhimili wa barabara unategemea muhimili wa barabara hii.
Zaidi ya kata tatu. Maana kuna kata ya Bangulo, kata ya Pugu Station, kata ya Gongo la Mboto na kata ya Kinyerezi.
Wote wataitumia barabara hii vizuri kabisa. Tena mara nyingi watu wa Kinyerezi pia wakitaka kwenda mjini sasa hivi wanapita barabara hii, hawapiti tena kule kwa sababu kule kuna msongamano wa magari. Kwa hiyo sasa hivi kabla haijakamilika, lakini wanapita barabara hii.
Na mwenyekiti, labda kuna tukio gani ambalo wewe kama mwenyekiti unalikumbuka, unadai tukio lishaini kila ukipita hapo ngomba dai siku niliwahi kupigwa na tukio hili. Aisee, hii kitu siwezi kusahau katika uongozi wangu.
Tukio ninalolikumbuka ni la miaka 2 iliyopita. Ilikuwa tumeenda kuomba TARURA waje watujengee kivuko, kwa sababu maji yalikuwa yameshamili, kivuko chetu kilichojengwa kwa nguvu ya wananchi kimeondoka. Kwa hiyo tukaenda kuomba TARURA, akaamua kuja kutujengea kivuko. Wametujengea kivuko, kimekamilika. Saa 11 wananikabidhi kivuko na nikapiga nacho picha na kwenda nyumbani kupumzika, najua leo niko salama, nitalala vizuri. Ilipofika saa 2 usiku naambiwa bwana, daraja lako limeondoka, halipo hapa. Yaani nilipofika hapa nilikuwa nacheka tu, nilikuwa silii, nilikuwa nacheka. Maana sio furaha, lakini ilikuwa kilio ndani yake, lakini kilio chenye machozi yananitoka kwa sababu TARURA ametumia nguvu kubwa, lakini imefikia mahala leo nguvu ile yote imefanya nini? Imepotea. Yaani daraja lile lilitumia kama milioni 2 hivi, kwa sababu walitugawa milioni 2 na laki 5. Kwa hiyo laki 5 ikawa imebaki, milioni 2 yote ikawa imeishia pale kwenye daraja, lakini daraja hili limeondoka muda huo. Kwa hiyo hicho mimi kinanikumbusha sana kila siku nikikaa nakifikiria, na siku hiyo hiyo ndio wakaondoka watu wawili wakafa siku hiyo hiyo.
Poleni sana.
Asante sana.
Lakini nasikia changamoto kubwa nayo ilikuwa inapatikana katika ujenzi, wakati wanatengeneza zile njia mbadala zilikuwa wanatengeneza asubuhi, jioni zinaondoka. Ni kuna ukweli wowote hapo?
Ya, kuna ukweli kabisa kwa sababu mto huu mto hatari. Yaani katika mito hatari, mto huu mto hatari sana.
Ni mto gani huu?
Mto huu mto Msimbazi. Mto Msimbazi unaotoka Gongo la Mboto kwenda Ulongoni.
Labda wito wako sasa kwa wananchi baada ya huu miradi yote hii mikubwa kukamilika kwenye eneo lako hili, wito wako ni upi labda?
Wito wangu mimi cha kwanza. Wito wangu cha kwanza kwa nasi wananchi. Wasiniachie mimi kiongozi peke yangu, tushirikiane. Sasa hivi humu kunaweka taa, kunawekwa vyuma hivi vya kwa ajili ya kupita barabara ya gari na kwa miguu. Hizi kingo hizi. Kwa hiyo naomba wananchi tuzilinde kwa nguvu zote, kwa sababu watu wanaweza kuja kukata kwa kwenda kuuza sekrepa. Sasa hiyo lazima tushirikiane baina ya wananchi na mimi mwenyekiti wao. Wakiona jambo hilo basi wanipigie simu mimi mwenyekiti wao ili tuweze kuwashughulikia. Maanake shida hii ishatuisha, tusije tukarudi tena kwenye shida ile ile. Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo kwa wananchi kwamba tushirikiane, tulinde barabara yetu, tulinde daraja letu. Daraja hili daraja bora. Kwa hiyo tukililinda, kwa hiyo miaka 100 nafikiri tulitakuwepo ile daraja.
Tumeona baadhi ya maeneo kunakuwa na changamoto hususan wanapoweka vyuma hizi kingo humu pembezoni mwa madaraja ama na hii barabara, watu wengi wanavitumia kama vyuma chakavu vile vitu. Sasa hili kama nyinyi upande wenu kwanza mmejipangaje hususan katika kupambana na hili jambo mtakapokuwa mmekabidhiwa barabara?
Mimi kwanza nilichojipanga haraka haraka hapa nilipo na askari. Na askari walinzi jamii wale wasiopungua 30. Wale watatu wanatembea na mimi mwenyewe full time huku darajani. Ndio maana hata wizi huko haufanyiki wa nondo wa nini uliofanyika mara moja tukawakamata tukashughulikia tukawapeleka polisi huko. Hiyo haiwezi kutokea tena. Na nasema haiwezi kutokea kwa sababu mwenyewe niko makini kulinda hii, kwa sababu hii ilikuwa kero kwa wananchi wa Ulongoni. Yaani hakuna mwananchi yote alikuwa na kero kama mwananchi wa Ulongoni. Kwa sababu mara nyingi sisi tulikuwa tunalala Gongo la Mboto mvua ikinyesha. Wakati hapa karibu kabisa kama kilomita 1 tu na nusu. Mtu kilomita 1 na nusu unalala ugenini kweli, sawa sawa hiyo. Sasa itabidi tushirikiane wananchi pamoja na mimi mwenyekiti wao, tuhakikishe tunazilinda kwa nguvu zote.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti na nikutakie jioni njema.
Amina, nashukuru sana. Lakini pia kuna mambo ya maji. Kuna mambo ya maji. Nashukuru wananchi baada ya kukerwa na hilo jambo akanipiga piga simu, manake huku upande wa juu kuna maji, upande wa chini hakuna maji. Sasa nicho Maji ya DAWASA.
Maji kivipi? Maji ya DAWASA, maji ya kunywa.
Maji ya kunywa, maji matamu.
Sio maji ya mvua yale kwa ajili ya kuingia kwenye
maji matamu ya kunywa. Bahati nzuri nikaenda kule DAWASA tukakutana, tukazungumza na meneja. Kwa meneja amenikubalia. Leo saa hizi juzi wameshaanza kuchimba mifereji, leo wanaweka mabomba.
Wanasambaza mabomba kwa ajili ya wananchi.
Kwa ajili ya kuwaletea wananchi maji. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Mama anaupiga mwingi.
Mama anaupiga mwingi, kazi inaendelea.
Mama anaupiga mwingi, kazi inaendelea.
Na Mama anaupiga mwingi, kazi inaendelea.
kwa pamoja.
Na tunaona na Mungu ampe maisha marefu aweze kutekelezea mambo mengine. Wewe tuna shida nyingi Ulongoni, lakini baada hizi zimekuamka shida nyingine zote zitatekelezeka.
Ulongoni kama Ulaya. Jana tulikuwa na mwenyekiti mwenzako, mwenyekiti Pacha yule alituambia kule kwake kama Toronto. Wewe kwako kusijui kama wapi?
Mimi kwangu kama Las Vegas.
Las Vegas.
Las Vegas.
Wapi sasa huko Las Vegas?
Hiyo Canada hiyo.
Canada.
Mji mkuu wa Canada.
Hizo ni tambo za wenye viti hawa wawili.
Sasa kama mtu unakuja unapotea, kama siku nyingi umeondoka alafu leo umekuja unapotea, hiyo Las Vegas. Sio mji ule ulikuwa unajua Ulongoni wa vichaka. Sio Ulongoni wa vichaka tena.
Mwenyekiti na tambwe zake hizo ambazo tulikuwa nazo. Ulikuwa na mimi Juma Mizungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, na tumefika tamati katika kipindi chetu cha miradi ya maendeleo katika mtaa huu wa Ulongoni B. Tumezungumza na wananchi, lakini tukazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yeye kwanza ana dhamana ya kukaa na wananchi, lakini la pili ana dhamana ya ulinzi na usalama, lakini la tatu ndiyo msimamizi mkubwa wa miradi ama wa maendeleo katika mtaa husika. Ametuelezea hapa kutuelezea na mpaka tumefikia mwisho. Tukutane mpaka kipindi kijacho. Ulikuwa nami Juma Mizungu.
Salama tu, habari za kwako bwana?
Salama. Mimi ningependa kufahamu kwanza kwa majina yako unaitwa nani, lakini mkazi wa eneo gani?
Okay, majina anaitwa Edwin Mbiduka, ni mkazi wa Ulongoni Msimbazi.
Ndio.
Gongo la Mboto, kata yetu ya Gongo la Mboto.
Kata Gongo la Mboto.
Kata.
Wewe bwana Edwin unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha, ni mwajiliwa kwenye ofisi za sheria, wanasheria, lakini sija mwanasheria kamili, mwanasheria mdogo.
Ni mwanasheria eh? Sawa.
Mwanafunzi.
Sawa. Hongera sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwanza, kabla ujenzi wa hili daraja linaloonekana hapa, hasa mlikuwa mnapata shida zipi au changamoto zipi mlikuwa mnakumbana nazo?
Changamoto tumepata nyingi sana, hasa kulala mbali na nyumbani, kwa sababu ilikuwa mvua ikinyesha maji yanajaa, yamejaa kabisa, uwezekano wa kwenda nyumbani hatuna. Tunaona nyumbani ni karibu, lakini kupafika tunashindwa. Lakini pia ilikuwa kutoka nyumbani kwenda kazini tulikuwa hatuendi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mbinu mbadala za kutoka nyumbani kwenda kazini. Kwa adha ndio imetupata hiyo kubwa sana.
Tukio gani moja kubwa ambalo unalikumbuka unasema da, tukio hili bwana liliwahi kupiga hili katika daraja hili, hili siwezi kulisahau hata kidogo?
Tukio bwana lilipiga kubwa hapa, maji yalikata, yakakata yakapita huku, yani yakakata daraja yakaingia mpaka mitaa kwetu, yani yalikuwa maji ni mengi, ikibidi tuanze kutoa watu kuwapeleka barabarani kule juu ili kuwasalimisha wasiende na maji. Kwa hilo tukio sitalisahau mpaka leo, yani sitalisahau.
Sasa pole sana.
Asante sana bwana.
Lakini sasa hivi hali unaionaje?
Hali sasa hivi ni nzuri, yani kiasi kwamba sasa hivi hata kama isipowekwa lami, mradi daraja tayari hili, yani sisi tunafurahi kabisa, na hali ni nzuri kabisa kwa kweli.
Na thamani ya maeneo sasa hivi ikoje?
Thamani ya maeneo sasa hivi nao ni mazuri kwa sababu mfano kama vyumba sasa vimepanda bei kwa sababu tayari barabara ni nzuri. Chumba cha shilingi 25,000 sasa hivi 30. Kwa hiyo hata uthamani wa mahali tunapoishi umepanda nao kidogo. Tunajivunia.
Kwa hata kiwanja sasa hivi hakipatikani kwa bei zetu.
Kiwanja kwa sasa hivi hakipatikani kwa bei ya zamani. Sasa hivi kiwanja kinapatikana kwa bei juu sana. Kiasi kwamba tofauti na miaka ya zamani ilikuwa ni kiwanja ni bei rahisi, mtu una milioni, una 800,000, una milioni 1 unapata. Sasa hivi kuanzia milioni 7 kwenda juu.
Tunaona hii timu inacheza kwa pamoja, diwani, mbunge, mwenyekiti na mheshimiwa rais. Unaizungumzaje ushirikiano wao?
Hii ushirikiano tunaona ushirikiano mzuri, hasa tukianza na mwenyekiti wetu wa kijiji chetu cha Ulongoni. Tumekwenda naye bega kwa bega na ni mtu ambaye anatusikiliza ushauri wa wanakijiji wake. Kwa hiyo pale tunapokuwa kuna kero tukimwambia haraka sana atekeleza, na pia pamoja na uongozi wa juu tunashukuru umefanya jambo zuri sana kwa kutukumbuka Ulongoni, maana ni miaka mingi sana.
Usimamizi wa diwani unasemaje kusimamia miradi?
Usimamizi wa diwani ni mzuri kwa sababu diwani mambo yanayofanyika ina maana na diwani naye yupo, kuna mchango wake ndani ambao ameutoa. Kwa hiyo anaendelea vizuri, mchango wake ni mzuri tunauona.
Kwa upande wa mbunge naye,
Mbunge pia japo hatujamuona siku kadhaa, lakini utendaji wa kazi tunauona. Lakini wanasema tusiseme tumuone mtu, lakini kama kazi inafanyika ni miongoni kupitia yeye, basi tumeamini tunaye.
yeye haonekani lakini kazi inaonekana.
Yeye haonekani, lakini kazi inaonekana.
Sisi tunasema hapa kazi.
Kazi iendelee.
Tupo katika mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ukizingatia mmepata bahati, kuna mwaka mmoja mna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni, unauzungumzaje?
Mimi niseme kwamba nimpongeze kwanza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na alivyosema kwamba kazi iendelee, alipopakuta alipoacha Magufuli naye anapendeleza. Mimi nimshukuru, anafanya kazi nzuri kwa kweli. Natoa rai kwa Tanzania wenzangu tushirikiane na Samia kwa ajili ya kuiendeleza taifa letu.
Nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Kila la heri.
Asante bwana.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Dabelina Sofaliani.
Dada Belina. Mkazi wa wapi wewe?
Wa Ulongoni B.
Ulongoni B. Unajisikiaje kwanza kuishi eneo Ulongoni B alafu una daraja kubwa kama hilo hapo?
Najisikia vizuri kwa sababu gani? Yaani kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu na viongozi wetu, daraja sasa hivi linaonekana, watu hatupati shida kuhusu usafiri nini.
Shida gani kwanza unapata shida zipi mlikuwa mnapata nyinyi?
Shida tulizokuwa tunapata yani kuhusu mfano kama usafiri. Yani tulikuwa tunapata shida mfano maji yakijaa, wa ng'ambo ya kule wanapata shida ya kuvuka kuja huku. Waliopo huku ni wa huku huku, na wakule wanapata shida ya kuvuka kuja huku, na wahuku wanapata shida ya kuvuka kwenda kule, mpaka wanasubiri maji yanapungua ndo wanabebwa wanavushwa. Lakini kwa sasa hivi hata ya mvua ikinyesha ya kubwa maji yakajaa, hatuna shida.
Tukio gani moja lilikubwa lilikupiga sema tukio hili mimi katika eneo hili kila nikipita hapa nalikumbuka, ambao hutolisahau, tukio gani?
Tukio ambalo lilinikuta ni maji tu kujaa na tukakosa mfano, yani kama sisi wanawake tunataka kwenda sokoni kuemea vitu, kwa hiyo tukakosa njia ya kwenda kule kuchukua vitu vya kupika nini, lakini sasa hivi mambo mazuri.
Unakumbuka wewe ulichokumbuka wewe kulala njaa, ulishawahi kulala njaa kwa sababu ushindwa kwenda kuemea.
Nishawahi kulala njaa.
Haya bwana, nikushukuru sana.
Haya, asante.
Haya dada Belina.
Haya.
Haya.
Salama salama.
Habari za muda huu kiongozi?
Namshukuru Mungu.
Unajionaje na hali?
Tuko salama.
Mimi ningependa kufahamu na watazamaji, kwanza majina yako ni nani na mkazi wa eneo gani?
Kwa majina yangu naitwa Musa Sebabiri, ni mkazi wa Ulongoni B.
Mkazi wa Ulongoni B.
Yani maeneo haya.
Mimi nataka tufahamu Bwana Musa, haza mlikuwa mnaipata pale au changamoto kabla ya ujenzi wa hili daraja hapa nyuma linaloonekana, mlikuwa mnaishiishi maisha gani?
Kiukweli kabisa hapo nyuma ni ukweli usiopingika, tumeteseka sana. Tumeteseka sana kwa maana ya kwamba mpaka kuondokewa na ndugu zetu. Msimbazi imekuwa ikichukua ndugu zetu wengi kwa hapo nyuma. Kwa kweli kwa hichi ambacho tumekipata kwa sasa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kuendeleza miradi aliyoiacha hayati Magufuli, John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli tunamshukuru sana kuendeleza hii miradi. Kwa kweli ni kitu ambacho sisi tulikuwa tunalia baada ya kuondokewa na Mheshimiwa Magufuli kusema kwamba hivi kweli hii miradi itaendelea. Lakini tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Samia, ameendelea kusimamia vyema na kweli pongezi nyingi ziende kwake. Na hivyo wakandarasi wako site na wanaendelea na barabara inaendelea vizuri. Kwa hiyo kilio chote cha zamani ambacho tulichokuwa tunakipata kuondokewa na ndugu zetu, kwa sasa sidhani kama kitakuwepo tena. Kwa sasa tumepata daraja ambalo ni la uhakika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Wapo watu wanaosema kwamba rais hafanyi kazi, hamna kinachoendelea, hao hawatembei, unawaambia nini hao?
Watembee waone. Watembee waone sehemu mbalimbali, kwa maana ikiwemo Dar es Salaam, miradi inayoendelea. Nadhani wakishaona basi ndipo wataamini sasa kumbe rais yupo kazini. Ule usemo wake unaosema kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea. Mheshimiwa Suluhu Hassan tunampongeza sana kwa juhudi anazoziendeleza. Mungu ambariki na endelee kuishi.
Anaupiga mwingi sana.
Anaupiga mwingi mno, tena mwingi kweli kweli.
Ulongoni B mmeuona mwingi.
Ulongoni B safi tumeona mwingi. Samia Suluhu oye.
Asante sana. Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, Ulongoni B mwingi umeonekana, lakini bado na